Hi guys, saseni. Oh, sinasikia poa. It feels good to be back and it's been a minute. 4 weeks. 4 weeks, mwezi moja na nasikia ni kama I've been away like forever. Anyway, I'm back, guys. For those who are new, kuna watu ambao wamejoin that period I was on a break. Mi naitwa Ruth Kim. I'm a Kenyan currently living in Germany. Na napenda kushare my story ama life huku Germany basically. Napenda kuonyesha around. Anyway, nimekuwa away na najua wengi wenyu wamekuwa wakinitafuta. By the way, I appreciate that love. Watu wamekuwa wakinitafuta kwa DM Instagram, akina huku Dubai. By the way, kama ujui, kuna huku Dubai anaitwa John, kuna Rogers. Rogers was like, "We Niki, madam, uko wapi? I see you guys." Hey, Roger is the OG of huku Germany. Alafu akina John 254 wote. By the way, most of them have YouTube channels na wengi sana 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 wamekuwa wakinitafuta. Mimi niko poa sana by the way. Nitawa update what has been going on. Number one, I have a project that I'm working on, na hiyo project inaweza kuja kuwa benefit pia in future, but until then, until as in hiyo project go through vipoa ama venye inafaa kuenda, ndivyo nitakuja hapa niwaambie juu ya hiyo project, yeah? I'm still working. I have some issues huku nyumbani zenye nilikuwa na have kudeal nazo off camera. So maisha imekuwa poa, nimekuwa busy, tuseme nimekuwa busy, and it's sad that imekuwa busy ninakosa time yenyu, si eti ninakosa time yenyu, but soon I'll be back. I'm not going to promise ati nitakuwa fully back kama kitambo na drop video every day hivi, hapana, but I'll make sure I'll be posting two videos per week. Minimum. Kama ziko kidogo sana zinakuwa two video. Na so many things have been happening, vitu mingi sana zimekuwa zikihappen, nasikia kuongelelea, but naangalia naona hiyo time ya kuongelelea haiko, lakini kuna story moja nilisikia nikasema, he, hata kama hiyo time imepita, hii lazima nishare my own opinion. Na hii ni ile story ya an African couple. Saa hii wote wako deported, wako back to Africa. I don't want to be specific because watu wanasemanga nachukia hiyo African country, but wote saa hii wako nyumbani. And the story is, kulikuwa na hiyo African couple, walikuwa UK, walikuwa wameoana, alafu the husband cheated. Apparently bibi ndiye alikuwa amemleta. So after kucheat, bibi aka make sure amedo everything to get the guy back to Africa, yeah? Tuhamwe. So kumbe dem na yeye alikuwa na a illegal past, kitu alifanya in the past yenye ili affect her present, na sahi as we speak wote wawili wako back to Africa, wote wawili wanapigwa na jua huko nyumbani. So the thing is, unajua kuna vitu zingine mtu anafanyanga, we all have that dark past. Vitu zingine tunafanya alafu zina mtu anafikiria hiyo kitu imeisha, unapatana na mtu, una fall in love, unaenda kuexplain those things zenye ulikuwa unafaa kubury in the past. Sasa hii story iko hivi, nimeshawaelezea venye ili happen. Sasa chali akacheat, dem akamake sure anataka kumrudisha nyumbani. Before chali arudishe nyumbani, kumbe dem alikuwa amekuja na fake papers, eh? Fake educational papers, akasoma nazo huku na akaanza kufanya nazo kazi huku abroad. Hey, hey. Chali alijua mimi sipelekwi nyumbani peke yangu, so chali akaenda akaseti dem. Sasa gava haiku take action immediately, ili investigate. Kuinvestigate waka find out hiyo story ni ukweli. Wote wawili wakapigishwa nini, wakadeportiwa, wakarudishwa nyumbani. So mi kuna kitu moja mi husema, saa zingine hata kama umeleta mtu huku, hata kama umeleta mtu abroad, ulimuoa, ukamfailia kila kitu, saa zingine kuna kitu moja, policy moja mi husema, relationships hazinanga guarantee, marriage hainanga guarantee. Na unaweza kuwa ulikuwa umeoana na huyo msee Kenya ama huku Europe, kama haikuwa iwork, haita work ati juu ulimleta iwork. Ah ah.
Kama haikuwa iwork, haikuwa iwork. Na saa zingine wacha tu acceptingi, saa zingine maybe tunakuwa destiny connectors. Maybe Mungu wewe alikuwa amekuweka kwa hiyo relationship, you become a destiny connector to that man or to that wife. So tuacheni kucut my feelings. Tuache kucut my feelings, eh? Kama umeleta mtu huku, relationship haikuwork, move on. Kuna history ingine ya Albert na Diana. For those people who are on TikTok, history imekuwa ikitrend kila mahali. Albert na yeye alipatana na msichana Mkenya anaitwa Diana Facebook, wakapendana, akamtumia milioni 1, akaenda nyumbani within a short time. Akaenda nyumbani wakajivinjari na hiyo pesa, akamwekea apartment, hiyo story iko TikTok ina trend. Alafu after one year Albert akamfailia dem, akaenda Stato, wakapata mtoi, dem akapata green card, alafu dem akamtoka, akaanza kumuitia makarau. Saa hii watu wanaambia Albert, make sure huyo dem amerudishwa nyumbani. Akufanya nini? Eh? Kufanya nini? Hata kama saa zingine hao watu they are targeting people in diaspora so that they can move abroad. Wacha tu assume tu, oh, mimi labda nilikuwa destiny connector, si ndio? Kuna watu wengi sana, watu wengi sana wako hii Europe. Waliletwa na wazungu alafu wakatoka hao wazungu. Hebu imagine hao wazungu wangeamua ni kurudisha watu nyumbani, ni kumake sure watu wamekanyanga nje. So tuache kukuwa na hiyo roho mbaya ya kutaka kurudisha watu. He, nimekazwa na mkojo, sijui kama mna notice na naenda kaa na haribu sura. Wacheni niende, naenda event inaitwa Afrotopia, naenda huko na nimechelewa, niko 2 hours late, naenda na Diaspora Insurance. So mkiniona kwa video ingine na hizi nguo na hii outfit, si eti siku nini ni kurudia nguo, it's the same day. Wacheni niende nikakojoe. Hii story sijamaliza, lazima turudie, sawa? So guys, niko hapa hata nishavaa t-shirt, ndio hiyo Diaspora Insurance. Alafu event ilikuwa inafaa kuanza 5. Saa hii ni 7 inaelekea, ama ni 7 ishafika na watu hawajafika. Mi sijui shida yetu sisi wa Afrika inakuanga nini. Anyway, tumako tulikuwa hii story ya kuleta watu, alafu unaona ni kama uko obligated kukua, wewe ndio uko in charge of the stay of that person abroad. Acha niseme hivyo kwa sababu sio kusema ati Mungu alikutumia mtu afike majuu, akifika huku akikukosea una put all the effort that you can arudi nyumbani. Eh? Tuko pamoja? Najua kuna wengine wanasema ndio wale watu wote kia watu advantage, waache hiyo ujinga. Ujinga gani? Ujinga gani? Kama mtu amekutumia ka destiny connector, tumika, accept it and move on, kwa sababu most of the time hizi relationships zo break juu yetu wale watu wauletana most of the time. Sijasema ati wale watu wauletwa hawananga fault, but most of the time sisi wale watu wauletana ndio si wangana shida, kwa sababu hakuna venye utapendana na mtu umlete majuu alafu kila time ukikakaa unaanza kumwimbia ati venye nilikuleta majuu, ati kama sio mimi ungekuwa unachomwa na jua kwenyu. Kama sio mimi watu wenyu wangekuwa bado wameparara. Huyo mtu hata haikuheshimu, Na huyo mtu hata haikuona venye unataka kuonwa. So tuache hizo mambo. Kama relationship haiwork, haiwork, wachana na mtu, move on, maisha iendelee, especially kama kuna watoto involved. Huwezi penda pia wewe baba ya watoto wako wako Afrika na wewe na watoto mko hapa. Yeah? Unajua, alafu nasemanga saa zingine maybe uko na bwana ya wenyewe ama bibi ya wenyewe. Kwa hivyo if it's not working, vumilia na usonge. Anyways, wacheni niwageuzie kamera muone hii side ya Hamburg. Niko Hamburg ndani. Niko Hamburg. Alafu huku kumepikwa, kuna a lot of food. Na mimi niliota juzi kama mtu ameniekea poison kwa food. So siku hizi sikuli place zozote ovyo ovyo. Na hiyo kitu after kuongea na mtu mwenye ninaongeanga naye mwenye ananifafanulianga ndoto, aliniambia maybe you have a friend ama someone who want to take you down, It can be maybe in that way ya kukua ama different way of taking me down, kwa sababu unajua sio kila mtu anakuanga rafiki yako na sio kila mtu anakufurahianga, kwa sababu kuna watu watakwambia, "Congratulations, I'm happy for you," but they are sad because you're getting to a better place than them. They are sad and they don't want you to be better than them, unajua. Anyways, nilikuwa niwageuzie kamera muone. Huku ni Hamburg katikati na unaona hata naonyesha magari za wenyewe. This is one of the two cities in Hamburg. Eh? Hii ni one of two cities in Hamburg. Si mnaona hata house yenyewe, unaona huku ni tao. Na hii place yenye tuko ni hii building. Hiyo building yote inajiita Afrotopia. Meaning kuna a lot of events, kuna watu wengi sana wanakuja event kwa hii building. So apart from the event yenye tume attend yenye inaitwa Sala, kuna event zingine huku ndani. So kunazo, alafu it's a good thing at least watu wanaget kupatana. So nitaingia huku niwaonyeshe, nitajaribu kuwaonyesha kidogo, hata kama watu hawaja turn up the way it should be, nitawaonyesha. So the place itself inakaa hivi, inaitwa Afrotopia. If you want to do any African events, ndio hiyo hapo in Hamburg, inaitwa Culture Innovation. So hiki kibuilding kyote kiko na hiyo. Alafu sasa wacha niwabebe tuende hapa mbele. By the way, hii story ya kuletana, hii story ati hakuna mtu, hiyo story ya guarantee, hiyo inakuanga opinion yangu. Na naweza penda kusikia opinion yenyu. Kwa hivyo naweza furahia mkaniambia pia nyinyi opinion hii. Acheni niwaonyeshe event ilikuwa inaanza 5. Saa hii ni saa 1. Mniambie kama Africans tunakuanga serious, eh? Okay? Ah, by the way, huku kumeandikwa majina za ka hii ni Accra. As in, kuna vitu mob, kuna majina tofauti. Guys, where alafu this is just a by the way. Unakumbuka the last few videos nimepost the event, I had to put them down ama kuzieka private kwa sababu apparently watu waliniona nikiwa record but hawakufurahia kuona wamewekwa kwa YouTube. Anyways, I met some very amazing people. Huyu ni Karoke, huyu ni Vivian, that's our boss, Diaspora Insurance, Dr. Zibat. We na watoi wengi, wacha nitoe hapa mbio nisiambiwe nimeweka watoto wa wenyewe. So many people came through. Saa hii ni jioni na time yangu ya kwenda home imefika. Anyway, sikuwa nawaonyesha event kwa sababu like I said watu hawapendi kuonwa. Alafu hapa nishafika nyumbani. Sasa niko na stress ya nani analala na makeup ama nani anaanza kutoa makeup. We tuanze kamoja kamoja, ndio huyo. From Beyonce to Akoth, Akoth, Akoth. We.